Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa karibuni sana nyinyi watu maalumu, watu wa bloggers peke yao, kwa sababu nilichowaitia kinafanana na ambacho ninacho. Kabla ya kusema nina wito gani kwa jamii, nina habari gani njema kwa jamii, ni vyema kwanza nikajitambulisha kwenu na kwa jamii ambayo bado hainifahamu. Ninaitwa Sheikh Kishki au Sheikh Nurdin Kishki. Majina yangu yako kama hivi. Wengine wanapenda kuniita Sheikh Nurdin Kishki na wengine wananiita Sheikh Kishki. Ni mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation. Al-Hikma Foundation ni foundation ambayo inajihusisha na masuala ya elimu. Mpaka hapa tulipo tuna shule 4 na mimi ndio mkurugenzi mkuu. Lakini nimefahamika kwa jambo lingine ambalo tofauti na hili la ukurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, ni muhadhiri wa Kiislamu. Wengine wanapenda kuita mtoa mawaidha, wengine wanaita mhubiri wa Kiislamu ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Upande wa nchi yetu ya Tanzania nimejaliwa kuzunguka mikoa yote kasoro mkoa mmoja tu, mkoa wa Ruvuma. Na upande wa Afrika Mashariki, nchi zote za Afrika Mashariki nimefika kwa ajili ya kuhubiri mambo mbalimbali ya dini, mambo ya imani na amani. Nimejaliwa kufika Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo DRC, Mozambiki, South Africa na nchi tatu za Kiarabu, Saudi Arabia, Dubai pamoja na Omani. Kote huko ninaalikwa na jamii kwenda kutoa mawaidha mbali mbali. Wengine wanapenda kuniita muhadhiri wa kimataifa. Kwa hiyo kwanza nimeona nijitambulishe kwa vile ambavyo nafahamika na jamii, ili sasa muweze kuelewa meseji yangu ina uzito gani kwa jamii. Ndugu zangu, pamoja na kufahamika kwangu kiasi hichi na kuzunguka kwangu kwa ajili ya kuhubiri dini, sina interest ya aina yoyote katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo limepelekea jamii kubwa ndani na nje ya nchi yetu kunighasi sana. Wengine wanafikia hatua hata kuna bashekhe, sisi tuko tayari kukufungulia hiki na kile ili tupate urahisi wa kukufikia na urahisi wa kupata mawaidha yako kwa namna moja ama nyingine. Sasa nina habari njema kwa jamii. Nimekubali kuitika wito wao, kufanyia kazi ushauri wao, na hatimaye sasa rasmi inapatikana katika mitandao yote ya kijamii takriban. Lakini habari njema zaidi kwa jamii, nimeanzisha TV inayoitwa kwa jina la Kishki Online TV. Na ndio maana nikasema nimewalenga nyinyi kwa sababu itakuwa najaribu kujifananisha na nyinyi ambao ni watu wa bloggers mbali mbali. Katika YouTube inakuwa inajulikana kwa jina hili Kishki Online TV. Ndugu zangu, Kishki Online TV ni TV ambayo hailengi jamii ya Kiislamu tu, jamii yote kwa ujumla, kwa sababu wanaonifuatilia na kuniunga mkono wadau wangu kwa ujumla ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Katika hii channel au TV hii ya Kishki Online TV, niwaambie jamii kwamba watarajie kupata mambo mbalimbali yaliyo Mazuri kabisa. Humo ndani, Mungu akipenda, watarajie kupata mawaidha mbalimbali ambayo anayo uwezo wa kusikiliza na kufuatilia hata mtu ambaye hana dini. Humo ndani tutakuwa tuna mihadhara mbalimbali, khutba za Ijumaa, lakini pia usomaji wa Qur'ani tukufu, msomaji nikiwa mimi mwenyewe na nikisaidiana na baadhi ya wasomaji bingwa duniani. Na usomaji huu utakuwa unakuja kwa staili yake kidogo, kwa kutumia sauti zote saba za kusomea Qur'ani tukufu. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu ya kwamba kuna watu wamejaliwa sauti nzuri, lakini inawezekana katika sauti nzuri walizojaliwa baadhi ya watu wakawa wanajua sauti moja tu, lakini sauti ziko saba za kusomea Qur'ani tukufu. Wenyewe wanaita kuna sauti ya rasdi, wanaita sauti ya vita, kuna sauti ya sika, kuna sauti ya bayati, kuna sauti ya nahwandi, kuna sauti ya hijazi, kuna sauti ya girka. Sauti zote hizi tutakuwa tunawasomea watazamaji na wafuatiliaji wa Kishki Online TV kuwaburudisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini humu ndani tutakuwa tuna visa mbalimbali ambavyo vitawajenga jamii kiimani, hasa wale waliopoteza matumaini katika maisha yao. Kuna watu hivi sasa wamekata tamaa na maisha, lakini wakipata kusikia kisa ambacho kinaburudisha, kisa ambacho kina mazingatio ndani yake, anaweza kwa namna moja ama nyingine akarudisha matumaini ambayo amepata kuyapoteza. Ndugu zangu waandishi wa habari, Kishki Online TV na material ya kutosha. Katika kuzunguka kwangu katika nchi yetu ya Tanzania, kama nilivyotangulia kusema, na nchi ambazo nimetangulia kuzitaja, huwa natembea na wanahabari, wana matukio ambao wanarekodi kila ninachokisema katika mfumo kama huu wa DVD au CD kama mnavyoona. Kama hizi sasa tuna material ambazo zinafika 1000. Jambo ambalo sasa wasaidizi wangu wanatafuta muda wa kutosha ili kuingiza kidogo kidogo material katika online TV ambayo hivi sasa tumeianzisha. Kwa hivyo ujumbe wangu, singependa kusema mengi sana, ni kwamba ni habari njema kwa jamii ambayo inanifuatilia kwa namna moja ama nyingine au inaniunga mkono, jamii ambayo mara nyingi ilikuwa ikisumbuliwa sana na ukimya wangu. Naendelea tu kutoa spichi zangu, mawaidha yangu popote pale, lakini katika mitandao ya kijamii hawanioni. Kwa nini sasa nimeamua kujiunga na mitandao ya kijamii na sio zamani? Kwanza ni kutokana na shughuli kubwa nilionayo. Ni mkurugenzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo inafanya kazi takriban 200 na kitu. Sasa ikiwa mimi ndio mkurugenzi mkuu na mwajiri mkuu, bila shaka ndugu mwandishi utapata jibu kwamba kweli niko busy kiasi fulani. Alafu plus na haya mahubiri au mawaidha ninayoyafanya ndani na nje ya nchi hii, jambo hili lilinifanya kwa muda mrefu nikose muda wa kutosha wa kujiunga na mitandao ya kijamii. Hili la kwanza. Lakini la pili, kumekuwa na watu wenye kutumia jina langu vibaya. Katika mtandao wa Facebook kuna watu waliwahi kunifungulia channel wanaofika zaidi ya 30, kila mmoja anajiita yeye Sheikh Kishki. Kishki original ambaye ndo mimi sasa nilikuwa najihisi mimi ndo fake sasa. Hao ndo washakuwa original. Jambo ambalo ilikuwa ikinigharimu, ikinisumbua kwa sababu wanatumia vibaya jina langu katika profile picha, wanaweka picha zangu. Kuna mmoja hivi karibuni kama mwezi mmoja na nusu alifungua account katika Facebook akijiita Sheikh Nurdin Kishki. Ndani ya siku mbili alipata watu 2000. Sasa hili pia ikanipelekea huenda hao wanaonifungulia account kwa jina langu Sababu ni mimi kuto kuwemo humo ndani. Lakini wakishaona sasa nimo na nimeshakuwa na akaunti sasa halali na rasmi ya kwangu, wanaweza kidogo wakaogopa na wakarudi nyuma. Hii ni sababu ya pili. Lakini wakati nafungua account katika Facebook, maana sasa napatikana katika Facebook vile vile kwa jina hili hili la Sheikh Kishki. Jina langu nilikuwa natafuta spelling yake kwa namna yoyote ninaijua mimi, kwa sababu ile tabu kwamba kila ninapogusa Sheikh Nurdin wanatoka kama 10 na kitu ambao wao wanajiita kuwa ndo mimi. Na nyinyi mnafahamu katika mitandao ukitaka kusajili kwa jina fulani kama tayari limekwisha tumika huwezi tena, sio? Kwa hiyo kaniambia dah, kweli mimi nimechelewa mpaka sasa jina langu lenyewe naitafutia spelling yake ili mradi niweze kuingia. Ndugu waandishi, kuwathibitisha kwamba jamii ilikuwa na kiu sana na walikuwa na maana kubwa sana ya kuniomba niwe na ukaribu nao kupitia katika mitandao ya kijamii. Nilipofungua akaunti hii ya Facebook ya Sheikh Kishki, ndani ya siku mbili nimepata watu 5,000. Siku mbili tu. Hii ni dalili kwamba kweli jamii imefarijika na imefurahika kutokana na hili ambalo nimelifanya, kwani ilikuwa ni kiu yao na ombi lao la muda mrefu. Na ili jamii iamini, ilibidi nirekodi clip ndogo ya dakika moja niwaambie, jamani, mimi ndio Sheikh Kishki. Kwa sababu wengi wananijua Sheikh Kishki navaa kiremba. Ningejirekodi nimevaa kofia au kichwa wazi, wangesema pia hata sio yeye. Ikabidi nijikoki kama kawaida yangu na niseme jamani, mimi ndio Sheikh Kishki, sasa napatikana kwenye YouTube, napatikana katika Facebook, napatikana katika Instagram. Jamii sasa imeamini na kuniomba urafiki, na ndani ya siku mbili nimewa add, wamefika watu 5,000. Nataka niwaambie jamii wasiwe na wasiwasi, sasa ninahamia upande wa page ili mradi waendelee, niendelee kuwa nao karibu, tuendelee kuelimishana, kukumbushana mambo mbali mbali. Wengi katika watu wangu wa karibu wamekosa nafasi katika akaunti yangu hii ya Facebook kwa sababu tayari wamekwisha fika 5,000. Hii imenipelekea kuamini kwamba kweli nimechelewa sana. Katika Twitter napatikana kwa jina hili hili Sheikh Nurdin Kishki, na katika Instagram napatikana kwa jina hili la Sheikh Nurdin Kishki. Kwa hivyo tumebakisha na tuna website ambayo iko hivi ni www.kishki.co.tz. Jamii, naomba niambie kwamba nimeheshimu wito wao na nimewaitikia. Sasa na wao niwaombe sasa muda wao wa kuniunga mkono, kunisupport kwa namna moja ama nyingine, watakapoingia katika channel yetu hii ya YouTube wakatazama mawaidha mbalimbali, visa mbalimbali na hata burudani mbalimbali, kwa sababu katika Uislamu kuna burudani pia, lakini ule burudani ambao unaendana na maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Wasisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo. Kufanya kwao hivyo kutanipelekea mimi nihamasike na niendelee kuwaletea vitu mbali mbali. Ndugu waandishi, kwa haya machache sitaki kusema mengi kiasi ambacho hata pengine mkakosa maswali ya kuniuliza. Na katibu wangu hapa Sheikh Abdullahi Masawe, huyu ni sheikh pekee wa Kichaga aliyeacha biashara kwa ajili ya Mungu, na yeye naambatana naye katika kufanya mahubiri ya dini yetu, na ndio muendesha kipindi changu cha ZBC2 kila Jumamosi saa 4 kamili usiku mpaka saa 5, kipindi cha live yeye ndio anakiendesha. Nisingependa nikazungumza peke yangu, nimwachie walau dakika moja aseme kile ambacho anataka kusema, kisha tuwakaribishe nyinyi ndugu waandishi kama kuna swali lolote lile.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi, kama mlivyomsikia Sheikh Nurdin Kishki ameeleza vya kutosha.
Maelezo aliyotoa ni maelezo ambayo nadhani hata nyinyi wenyewe mnaweza mkakosa maswali ya kuuliza. Lakini mimi nisimame kwenye pointi moja tu. Hitajio la jamii lilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu mimi kama katibu wake na nimemtangulia kuwa na akaunti hizo, Facebook na YouTube na Instagram na Twitter. Kwa hiyo watu wengi pia kwa wakinisumbua, watu wengi wamenisumbua, bwana, tunaomba shekhe afungue akaunti, tunaomba shekhe afungue akaunti. Yani ni wengi wengi dunia nzima. Sasa na ili kulithibitisha hili ni pale tu juzi ambapo tuliposhauriana na shekhe na akafungua akaunti ya Facebook, utaona ndani ya siku mbili watu 5,000 wamejaa. Kwa hiyo imepelekea hii sasa amie kwenye peji hii. Unaona ni jinsi gani ile wale jamii inahitajia jambo hili. Kwa hiyo mimi niseme tu waandishi wa habari ambao wengi wenu katika nyinyi ni watu wa mablog, yani mabloggers, kwamba hili jambo ni jambo zito, ni jambo kubwa, na kama alivyosema shekhe kwamba kutokuwepo yeye katika mitandao kumepelekea kutokea makishki feki. Sasa kuingia kwa shehe katika mitandao ni kuziba ile mianya ya kupatikana kwa makishki feki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jibu.
Naam. Naitwa Abubakar, natokea website ya www.mo7news.co.tz.
Naam.
Nilikuwa na swali, labda kwa nini kitu.
Naam. Kilichonipelekea kwanza ni umuhimu wa mitandao ya kijamii. Ile la kwanza. La pili, hitajio ya jamii ambao walikuwa wakiniomba mara kwa mara, hasa jamii ambayo iko nje ya Tanzania, kwa sababu nishawahi kufanya nao mihadhara ya live kupitia katika mitandao, jamii iliyopo Marekani, Uingereza, Sweden, Canada. Sasa nasema shehe, ungefungua mitandao ya kijamii au ungejiingiza humo ndani kiasi ambacho tukaweza kupata urahisi. Kwa hivyo mitandao ya kijamii ni sehemu ya maisha na ni kitu ambacho ni muhimu sana. Wengi walikuwa kidhani kutoingia kwa Sheikh Kishki katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na yeye ni shehe kijana maarufu, si mshamba kihivyo, si limbukeni kihivyo, labda hili jambo ni haramu. Watu walikuwa kidhani hivyo. Leo nataka niwathibitie jamii kwamba kujiunga katika mitandao ya kijamii si jambo la haramu, halijakatazwa. Inategemea na matumizi yako mwenyewe. Ukitumia vibaya ni kitu ambacho haramu, ukitumia vizuri pia ni kitu ambacho ni halali. Hata simu yako ya mkononi, hii simu inaweza kawa halali kwako ikakupatia dhambi, ikakupatia thawabu pia. Kwa hivyo ni umuhimu wa hili jambo na kupata njia rahisi zaidi kuwafikishia ujumbe wa Mungu jamii mbali mbali. Na karibu.
Okay. Mimi nina swali moja. Umefungua mitandao ya kijamii lakini tunaona sasa hivi watu wengi wanakuwa na application kwenye Play Store pamoja na App Store. Labda nini mikakati yako? Unaweza ukaenda huko mbele zaidi au utabaki kwenye social networks?
Huu ni mwanzo mzuri. Huu ni mwanzo mzuri, na kwa kuwa wanasema Waswahili tumeshaamua kuyavulia, basi tutayaogelea vizuri kweli, tutapiga mbizi ya kutosha. Tuna nia hiyo pia kwamba jamii kama ambavyo mimi na baadhi yenu, hata mimi mwenyewe wadau wenu kwenye simu zangu hapa nime Play Store na ni zenu mbalimbali, kwa hivyo nawafuatilia pia. Tunakusudia kufika huko. Ni mwanzo mzuri na tunahitaji vitu vizuri, kila ambacho kitawarahisishia jamii kutupata kwa haraka iwezekanavyo, basi tuko tayari kulifanya.
Na mimi naitwa Kasim natoka Sasa TV. She, wafuatiliaji wengi wa mitandao ya kijamii ni vijana, na vijana sasa hivi tuna ule lugha yetu ya kusema tunaenda na wakati, pengine kwenye staili ya kuweka visa ambavyo vitawavutia vijana wengi kufuatilia, maana tunaweza tukapata ujumbe lakini tuupate ujumbe kwa staili yetu. Je, unafikiria namna ya kuweka visa ambavyo tutapata ujumbe lakini tutaupata ujumbe kwa staili ya vijana wa kisasa? Maana tunaona viongozi wengine wanatumia hizo staili zinawafanya vijana waweze kufuatilia na kubadilika.
Niunge mkono maneno yako, hata mimi wadau wangu wakubwa sana ni vijana, na Kuonyesha hivyo, hakuna mkoa ambao nimeenda katika nchi yetu Tanzania isipokuwa nimewakuta vijana wanaojiita AKA Kishki kwa mapenzi yao kwangu, na wao wanajiita jina langu. Kwa hiyo wanaletwa moja moja, na mimi nazindua jina kwamba Kishki wa Mwanza ni huyu, Kishki wa Mbeya ni huyu. Na tunajua jinsi ya kuzungumza na vijana. Kuna baadhi ya mashehe, si wote, mawaidha ambayo tunayatoa yanakuwa ya kuwakimbiza watu kwenye dini na kuwatisha. Hata kijana hata kuangalia mawaidha hata dakika 10 anaogopa, sema hapa nikiangalia hapa nitaingizwa motoni sasa hivi. Kwangu mimi hili halipo. Kwanza ni kijana mwenzao, najua mazingira yao, lakini pili nimesomea mambo ya dawa na degree ya dawa. Lakini tatu, kuna mawaidha mengi sana ya kumfikishia kijana maneno ya Mungu katika mfumo ulio mzuri, akayapenda na akayafanyia kazi. Vijana mimi nimekuwa ni mtetezi wao. Na kipindi sasa hivi katika ZBC2 kila Jumamosi, na naendelea huu mwezi wa 6 na kipindi cha posa na taratibu zake tu. Vijana wanapiga simu sana, wanafurahi sana ninavyowarahisishia jambo hili. Maana mara nyingi nimekuwa na waasa wazee. Miongoni mwa sababu zinazofanya vijana wengi kuwa mabachela, wazee nyinyi kuweka ugumu katika swala zima la ndoa. Mnapandisha mahari, anakuja mtu mnambagua kwa sababu ya appearance yake, rangi yake, kabila yake, uwezo wake. Kwa hiyo mimi ni kijana na vijana ni wenzangu, wategemee kwamba Kishki Online TV ni faraja kwa vijana pia. Nawashukuru sana kwa hili, na pia naomba ujumbe wangu huu muufikishe kwa jamii, kama nilivyotangulia kusema kwamba nyinyi ndiyo njia rahisi sana ya kufikisha ujumbe kwa jamii. Lakini mwisho pia na nyinyi nawakaribisha katika mihadhara yangu na dawa zangu. Siku moja ukijisikia bwana, Ijumaa ya leo wache niende msikiti wa veterinari kwa shehe pale, njoo uweke vitu watu wapate dawa. Au kama siku nipige shehe siku ukiwa na jambo la kuwatetea vijana kuhusu wazee, punguzeni mahari na hivi, nitawajulisha muje mufikishe. Wengi wenu nimewaona katika mashindano ambayo nayaandaa kila mwaka uwanja wa Taifa, lakini pia nimefurahi kuona hapa. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuniitikia. Mungu awalipe kila la kheri. Asanteni sana.